Hebana, nakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV na asante kwa kuwa umesha subscribe YouTube yetu ya Mbavu TV. Hebana, behind the camera ni Mchina mweusi au sio bana, mimi hapa Jera Brand. Usisahau kwamba siku ya leo ni siku moja ya majonzi sana ambayo binafsi Mbavu TV na watu wengine wote ambao wapo ndani ya kambi ya Nyarugusu Camp wana majonzi. Labda unaweza ukajiuliza majonzi haya yanatokana na nini? Ni kipi usichokijua wewe kama mdau, wewe kama mtu ulioko popote pale ukiwa unafuatilia YouTube yetu ya Mbavu TV itakufanya uweze kujua taarifa za hapa na pale kwa kile ambacho ulikuwa ukijui ama ulikuwa unakijua. Ni kwamba leo tumeweza kupotelewa na kijana wetu ambaye anajulikana kwa jina la Michael Michele. Alikuwa akiishi kijiji cha Hashitrwa na umeweza kumuona labda kwenye TV mbalimbali, alikuwa akipeperusha vipindi vyake, na pia labda uliweza kumuona mtaani akitembea huku na kule, maana ni kijana ambaye alikuwa anapenda sana kutembea, kuishi na watu baridi kabisa, au sio bana? Labda nikufahamishi kidogo kuhusiana na kijana huyu. Kijana huyu kwao kabisa ni hapo Hashitrwa ambapo alikuwa akiishi na alikuwa akitufariji kupiga story na sisi, tulikuwa tukienjoy na story zake, na tumaini kwenye vipindi vya Mbavu TV ukicheki kuanzia mwezi juzi mpaka kufikia mpaka sasa utaweza kuona kipindi chake kimeweza kupeperusha kupitia Mbavu TV na utaweza kuenjoy zaidi sana, na ndio maana nikaweza kuambia kwamba siku ya leo ni siku ya majonzi kwetu kupotelewa na kijana huyo, na pia utaweza kuona video clip watu ambavyo wanavyozidi kutamaki, kila mmoja anashangaa kijana huyu labda kipi ambacho kimeweza kumkumba, maana ni kijana ambaye alikuwa bado ana miaka midogo ya kuishi hapa chini ya jua, japo hatujapata miaka yake kwa usahihi zaidi, lakini Mbavu TV itakufanya uweze ku share, uweze kuona utuba na uweze kuona video zima full ya mazishi yake. Na siku ya leo ndo siku ambayo bado tuko hapa tunaangalia namna ya kuweza kufariji hawa wafiwa, na siku ya kesho natumaini labda mwili wake utaweza kupelekwa malaloni, na ndo siku ambayo Mbavu TV itakuwa live kabisa kutupia vipindi vyote ambavyo vinahusu mazishi ya kaka yetu Michele. Na pia watu wametamaki sana kutokana na hili swala, wanajiuliza amekufa na kitu gani, lakini kufuatia na taarifa ambazo tumeweza kuzipata kwa juu juu ni kwamba wameweza kumkuta akiwepo ndani kwake, alikuwa amedondoka, na walipomwaisha hospitalini, bahati nzuri Mungu kampenda zaidi, akawa amekata roho yake. Basi kutokana na hilo, labda niweze kuwapatia pole ndugu jamaa na marafiki ambao Michele alikuwa ni kipenzi chao kwa namna yoyote ile, kwa kucheka naye, kwa kuishi naye, walikuwa wameshamzoea kwa namna fulani, na imekuwa ni pengo kuona yule mtu ambaye tulikuwa tukimzoea ameweza kukatika au ameweza kutuacha. Ni kitu ambacho tumeweza kuona kwamba ni pengo kubwa kwenye maisha yetu. Na nikikusii wewe mwenzangu au wewe ambaye unazidi kuangalia Mbavu TV mpaka sasa, kwa leo ni kaka yetu Michele, wewe itakuwa ni lini? Wewe itakuwa ni lini? Inabidi ujiulize, maana si wote njia yetu ni hii moja, so hakuna atakayebaki hapa chini ya jua. Walikuwepo akina Michael Jackson, walikuwepo akina Magufuli, walikuwepo ni wengi, naweza ikashindwa kuwataja, lakini jiulize na wewe pia siku yako itakuwa ni lini? Labda yeye watu wanazidi kumwangalia kwa namna nyingine au mini nyingine. Cheki watu wanavyohuzunika, kila mmoja amesimama, si machinga, si mtoto, si mkubwa, si mama, si baba, lakini watu wote wanatamaki. Angalia namna watu wanavyotamaki, angalia namna ambavyo watu wanamlilia Michael. Wewe je, ukifa watu watajivunia kitu gani kutoka kwako? Angalia gisi watu ambavyo wanazidi kushangaa kutokana na tukio hilo. Jiulize wewe ukifa watu watakuwa wapi? Labda watu wengine wataenda kulima mashamba yao, hawatujali na wewe. Labda saa zingine watu wataenda masokoni, hawatojali na wewe kutokana na tabia zako. Lakini kuwa modele, nikimaanisha kuwa mfano kwa watu wengine, ili mradi hata siku ukifa historia yako itazidi kuwepo duniani. Na tambua kwamba ukifanya mema hapa chini ya jua unajitendea mwenyewe, na ukifanya mabaya hapa chini ya jua unajitendea mwenyewe. So siku zote wanakuambia kwamba onga na jamii, fanya lolote ujuavyo, lakini wapi? Udongoni tutarudi, au so bana? Eh bana, tunamwenzi kaka yetu Michael, siku zote tutamkumbuka.
Na daima ni mtu ambaye ameweza kuacha alama kwa kempu yetu hii hapa, ameweza kuacha alama kubwa sana ya tutazidi kumwenzi na daima tutamkumbuka. Na pia ambaye anatufanya mpaka sasa tunaonekana, usisahau ni Mchina mweusi, na voice hii hapa inazidi kupeperushwa na JR Brand. Yani na hii hapa ni fahari yako ile ile Mbavu TV, na ninakusii endelea kuwatch video zetu za Mbavu TV, utaweza kupata video full ya msiba wa ndugu yetu Michael, itaweza kurushwa hapa hapa Mbavu TV. Na kwa leo tumekuletea taarifa hii hapa nyeti, ili mradi uweze kukaa attention, uweze kujua kipi ambacho kinachoendelea ndani ya kambi ya Nyarugusu. Ni kwamba ndugu yetu Michael leo ameweza kutuacha, ameweza kwenda zake kwa God. So ni sisi kuweza kupray na kuweza kumwombea ili mradi aweze kupata thawabu au neema kule alipo. So sina la ziada na sina mengi ya kuweza kuongelesha na kuambia ni bye bye.